Welcome to my YouTube channel again. Mwanzo nataka uchukue. Finally, nimekuwa peke yangu nikipiga nduru nikisema watu kaeni kwa contract ni kubaya, watu kaeni kwa contract ni kubaya. Haya, kuna wewe unalipwa 900. Utasikia huyu Dalala ametaja 15, wewe na ujinga yako utajiambia mimi hata na 15 iko sawa.
Ile kitu ya kwanza nitakwambia na naambia hivyo kila mtu, mtu yeyote anataka kukemboi, si kukuvunja moyo, sitaki kukuvunja moyo.
Acha nikufanyie hesabu.
Kitu ya kwanza, nje kuna challenges, ndani kuna challenges, na I think za nje ni tough kuliko za ndani, eh?
Wewe na mtu wa contract ukilipwa 15 na uko nje, mtu wa 15, mtu wa contract amekushinda.
Sababu sasa nje saa hii kama like now kazi imeharibika, mshahara unapata ni 15, unalipa nyumba, unanunua food, unapata kamshahara ni kidogo, unapata hiyo pesa unashindwa kuzigawa.
Amekushinda aje? Wacha tutoe pesa ya nyumba kila mwezi. Huwa wanawaambia ati pesa nayo ya nyumba ulipangi kila mwezi, ni thao kwa miezi 6. Nataka ufanye hesabu thao divide by 6 months utapata 1000,
So mimi nataka niambie mtu kweli, ukikemboi wewe ukemboi ukijua nje ni kunoma. Kazi ni 15. Usidanganywe na mtu vile ati kulikuwa kazi ya 2000, mtu asikudanganye.
utapata 166 kila mwezi, sasa ni 166.
Na pia kuna mashida zingine. Ujue kazi ya nje unaweza enda kwa Mwarabu, unaweza kosa kulipwa, unaweza kaa kwa nyumba ukae wiki moja, wiki mbili hauko kazi.
So usiseme like juu hizi pesa nalipa mara moja sitazihesabu.
So ile kitu mimi ningeona hizo ni mashida zenye zinaweza rekebishwa kama utaweza.
Kama wewe ni mtu wa mahesabu, unafaa usiweke kwa hesabu yako hizi pesa.
Uongee na madamu wako umwambie either unirudishe Kenya, either unirudishe kwa ofisi, either ubadilike. Lakini ukiamua kukemboi, mimi niko hapa.
Kuliko Dalala angekwambia kila mwezi niletea 166, ameziekanisha umpe mara moja kwa
Nitakusaidia to my full effort. Nitakusaidia.
Period.
miezi 6.
Tumemaliza, tumemaliza.
So wewe na mahesabu yako unafaa usitoe kwa hesabu yako every month kama wewe ni mtu wa mahesabu.
Makofi ya huyu Dalala. Huyu Dalala apigiwe makofi.
Sasa wacha tufanye hesabu.
Na kama wewe uko kwa contract na umesikiza maneno ya huyu Dalala, kaa tena, kaa tena, kaa tena, kaa tena, tulia.
Tumepewa 15. Hii 15 nataka tutoe ya nyumba 166 every month. Hapo tumebaki na pesa ngapi?
Huyu ni Dalala, anapeana advice kwa mtu.
13 something. Hapa kwa 13 something nataka tutoe 115 ya credit. Tumebaki na nini? Hiyo tumebaki nayo, ninataka tutoe pesa ya kutuma pesa. Hiyo itakuwa 50. Tukishaitoa, ninataka nitoe zile zenye transaction inatukatanga, cause sisi watu wa nje hatuwekewangu na ile rate yenye wewe mtu wa contract unawekewa nayo. Mimi hapo sijasema unaenda ijaza. Mimi hapo nimefanya tu, nimesema wewe uko kazi. Hashtag kaa ndani. Nje kumeharibika. Kaa ndani. Kama umesikiza hiyo hesabu vizuri, watu wa nje hatuna kitu. Huyo ni Dalala. Nasemaje? Huyo ni Dalala wa Damamu. Yaani ana advise msichana mwenye anataka kukemboi amletee pesa. Anamwambia hiyo shida yako ni shida kidogo sana. Kaa ndani, utulie. Na huyu msichana mwenye anaambiwa, mimi mwenyewe nilikuwa nimemwambia exactly. Na nikamwambia mimi sipeanangi connection ya kukemboi. Na ukweli wa Mungu mimi sipeanangi. Ningekuwa naipeana hizi zenye alinipost mungewaona. Lakini sababu hamjawaona kwa comment section, mbona msini trust? Mimi sipeanangi connection ya kukemboi. Mimi napeananga ni nini iko huku nje, ni nini tunakutana nayo. Hapo nimekufanyia hesabu ya 15 wewe ukitoka. Hatujasema unakuja upate hiyo kazi ya 15. Na hii 15 for now, hiyo kazi ya 15 tunainunua na 100 ndio uende kazi. So ni ya 14 sasa, tuihesabu 14. 14 toanisha hizi takataka nimetoanisha. Ngoja kutoanisha. Fanya mwezi uishe utupwe nje. Ngoja kutupwa nje. Kaa ndani. Kama unalipwa na upigwi, kaa ndani. Hiyo video, hiyo voice nimeipata. Hata mwenyewe kama utapata hiyo voice, nimetumiwa na nimekupigia makofi. Na nimetumia watu wenye wamejaa inbox yangu wakiniambia shida zao, wanataka wakemboi, shida zao, wanataka wakemboi. Hiyo voice imesaidia wengi wenye wako na akili. Dalala kujitolea yeye kusema ukweli, tunaenda mbali sisi kama Wakenya, tunaenda mbali. Haki ya Mungu sahi ni nyinyi mtataka kukemboi, ni nyinyi mtataka, nyinyi wenyewe mtake nyinyi kukemboi. Hashtag tukae ndani, tutulie ndani, tufanye kazi ndani. Kama utaona any athari, tulia.